Katala isoko bina kite hapa kama hutacheza. Watoto hawa waliwashaga moto usio wa hapa. Bosi wao Felician Muta kumbe aliwaingiza kiujanja ujanja, ikawa sasa hawana vibali vya kuishi nchini, wakapelekwa gerezani. Lilikuwa na watu 16. Namtaja Ndandason Kosova Kicha, Nyoshi El Sadati, Mule Mule, Ibonga Katumbi Jesus, Pacho Mwamba na wengi wengineo. Walipoanzisha bendi hii ndiyo kukatokea fitina ya kimuziki kwamba walikuwa hawana vibali vya kuishi nchini, hivyo wakapelekwa gerezani mpaka hatua za kupata vibali zilipotokea. Sikiliza hichi kibwagizo, si ya wende wende kule kwetu. Wimbo huu uliopita anakuelezea tabu za gerezani. Tekeleze baba yangu, wendekeleze mama yangu, Ndanda lilala Segerea, alilala kule Keko, ugali mbele mboga nyuma, marage yangu mukiko. Okay, sasa walipotoka gerezani ndio wakatengeneza kazi hii, Chozi la Mnyonge, Malipo kwa Mungu. Ndanda na wakongomani wengine waliamini kwamba walifungwa kwa ajili ya uonevu. Ndio wakatoa wimbo huu ambao ulikuwa ni hiti kweli kweli. Miaka hiyo ya 2000 ilikuwa ikipigwa Chozi la Mnyonge, ilikuwa ni chozi la mnyonge kweli. Lakini sasa kama unavyojua Bwana Kivuli, penye riziki hapakosi fitna. Baada ya wimbo huu kutoka, watu wakajadili nani mwenye uwezo mkubwa, nani anaibeba FM. Kuna waliosema ni Nyoshi El Sadati, kuna waliosema ni Ndanda Kosovo. Katika bendi kuna waliompenda Nyoshi El Sadati, kuna waliompenda Ndanda Kosovo. Hii ikapelekea, kwa sababu Ndanda Kosovo ni katika waliokaa gerezani muda mrefu, na Pacho Mamba, Malustonge, hawa walikaa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo wakajiita wao wajerajera original. Yaani hawa kule jela ni wa original. Hawa wengine walikaa kidogo, kwa sababu tulikwambia Nyoshi aliletwa na Asha Baraka. Kwa hiyo Asha akampigania pigania akatoka. Kwa hiyo hapa ndipo vita kubwa ya muziki ikatokea. Makundi haya mawili yakagawanyika. Ndandason akaondoka na watu wake, Nyoshi akabakia na FM. Sasa haikuwa FM International tena kwa sababu waligawanyika, wakajiita FM Academia. Wakati huo Ndandason Kosovo, Mungu aiweke roho yake mahala pema, akaanzisha bendi inaitwa Stono Musica, huku Nyoshi akisema kwamba kunguru hafugiki, kunguru ni Ndandason. Ndandason alionyesha kwamba wao walikula nyama ya mbuzi, sasa wameota mapembe, akimaanisha kwamba wao walibebwa na Ndandason na kuibuka kidedea katika muziki wa Tanzania. Sasa wanamuona Ndandason kwamba ni kunguru asiyefugika, lakini Ndandason alifanya kitu kisicho cha kawaida. Sikiliza Kidedea baada ya kutengana sasa. Sasa Ndanda Kosovo akaonekana ni mshindi, bendi yake ikapata watu wengi, akapiga hela sio za hapa, akaamua kuitelekeza bendi na kukimbilia Marekani. Hapa Nyoshi akakusanya timu iliyobaki, wakaleta kazi hii sio ya hapa, Dunia Kigeugeu. Sikiliza kazi Dunia Kigeugeu, kazi ya Nyoshi El Sadati, anajiita baba watoto.
Rabia Mwarami, dunia kigeugeu, leo kwako, kesho kwangu. Papa Bogi, sikia wazee wa mjini, wazee wa Kiko, wazee wa
Kuja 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 mama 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 kuja kuja. Timu Bala Teka amba anakwambia hilo ni darasa kutoka Katela T, eh? Yani ni vijana walionolewa na Koffi Olomide, ni maneno. Sasa haikuwa na ubishi tena.
Ndanda Kosovo hayupo Tanzania, amekimbilia Marekani. Nyoshi El Sadati ndiye anayefanya vizuri. Kweli Nyoshi alifanya vizuri na FM Academia, wazee wa Ngwasuma. Sikiliza kazi inaitwa Jasmini, ndo utajua kwamba Nyoshi akawa mtawala halali baada ya Ndanda kuondoka kukimbilia nchini Marekani.
FM Academia, wazee wangu wa Suma. Papa Edo.
Hakukuwa na shaka tena, mtawala wa muziki wa rumba baada ya Ndandason Kosovo kichaa kuondoka kukimbilia Marekani, ikawa sasa ni zamu ya Nyoshi El Sadati. Mheshimiwa wakati huo waziri wa ulinzi Juma Kapuya, mpenzi wa burudani, akaona utawala huu wa FM umetawala kwa muda mrefu. Wakati huo bendi za kiasili ya Tanzania zikiwa hazifanyi vema sana, nazungumzia Twanga Pepeta, Extra Bongo, Double M ya Mwinjuma Muumini, ya Ali Choki zikawa zimezidiwa nguvu na FM Academia. Mzee Juma Kapuya akatuma vijana wake kwenda tena DRC Congo, wakaja na kina Christian Bella, wakaja na kina Kanali Tope kuleta mabadiliko ya muziki. Huu sasa ndio ujio wa Akudo Impact. Eh?
Akudo, asubuhi imefika.
Huo sasa ndio ujio wa Akudo. Sasa ndio ikawa mwanzo wa kufahamika Christian Bella. Bella alikuja na Akudo akiletwa na Mheshimiwa Juma Kapuya, maskani yao ikawa Msasani. Sasa Ndanda kule ughaibuni, maisha yakamsumbua. Muziki wa rumba kule ikawa imetawaliwa na okongwe wanaoenda kufanya show ni kina Koffi Olomide, JB Mpiana. Ndanda Kosovo akaona ya nini kupata tabu, akarudi Dar es Salaam